DIAMOND kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka na kuzungumzia kuhusu kolabo yake na msanii Chris Brown, C Breezy kama wengine vile ambavyo anapenda kumuita, na nitoe shout out sana kwa Mtanzania content creator, hivyo naweza nikasema pia Jack Charles ambaye alikutana na DIAMOND huko Marekani katika mji wa Beverly Hills. Tunafahamu huu ni miongoni mwa miji ambayo wanakaa matajiri sana huko Marekani, kwa watu ambao wanapenda kufuatilia sana stori za kuhusu taifa la Marekani, nadhani inaweza kawa na wana idea na huu mji namna gani ambavyo mastaa wengi, watu wenye pesa zao wanapenda kuishi. Sasa kuna history hapo mbele mimi nitakuwekea kile alichokuwa anakizungumza hapa Jack na DIAMOND. Alikuwa anamuuliza baadhi ya maswali, akamwambia bana, nafurahi kukutana na wewe, na miongoni mwa vitu ambavyo mimi niko proud navyo sana huku nikutana na watu wengi, watu famous, nikauliza bana, wakiniuliza mimi ni nani, naambia mimi ni Mtanzania lakini natokea taifa ambalo DIAMOND anapatikana, na mara nyingi sana anasema kwamba tunamfahamu huyo mtu, we know that guy. So ni kitu ambacho akasema yuko proud nacho sana. DIAMOND pia akamshukuru mchizi, lakini moja maswali mengine ambayo alimuuliza kwamba who is your favorite artist, kwa maana msanii wako yupi ambaye ni pendwa, akamtaja Chris Brown na akasema pia definitely tutegemee kazi ya kwako wewe na C Breezy. Akasema yes, yani namna fulani hivi ambayo inawezekana kweli kuna kitu ambacho kinapikwa. Sasa zamani mimi nakumbuka DIAMOND yeye kuhojiwa kana zungumza, akasema alimtaja kama Asha. Nakumbuka alizoga msanii wako pendwa ni nani? Ni Asha. Sijajua sasa hivi imechange kitu gani. Inawezekana hizo harakati za DIAMOND kutoa labda kuja na kazi yake na C Breezy, labda ndo maana imesababisha jamaa akasema kwamba msanii wake pendwa kwa sasa hivi ni C Breezy, ili kutengeneza mambo fulani hivi. You understand? Nadhani utakuwa unanielewa kile ambacho ninachokizungumza. Pengine hasa naambie na wewe katika maoni yako ya comment hapo, nategemea kazi ya DIAMOND na C Breezy kwa maana ya Chris Brown kwa hivi karibuni ipatikane, ama ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa yani? Niambie katika sehemu ya comment, utakuwa umetisha ile kina noma. Mimi naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Tazama kile alichokuwa anakizungumza hapa akihojiwa DIAMOND na Jack Charles.
DIAMOND Platnumz, my brother, good to see you, man.
Yeah, how you doing? All right, you cool? Thank you to meet you as well.
By the way, looking sharp.
You too, my brother. You too, brother.
So before I say anything else, congratulations.
Thank you, bro.
You're inspiring us Africans.
You too, my brother.
We are proud of you. When I walk around here and people ask me, where are you from?
I'm proud of you too. Yeah,
I say Tanzania, and they're like, what's that? I'm like, do you know DIAMOND Platnumz?
yeah.
And they're like, yeah, we know that guy. So, yeah.
I'm happy to hear that, my brother.
What's something about being famous that most people don't know?
It's very difficult for you to have your privacy.
Yeah.
Sometimes I want to do my own thing, it becomes very difficult.
Yeah. How about in dating? Do you think it is affected?
Dating.
Yeah.
Yeah.
Do you think you can get true love?
Yeah. No, sometimes it's difficult if you trust a person, but it takes a lot for me to trust someone.
Okay.
And once I trust and I love someone, I'm in love.
Yeah. And who's your favorite singer?
Chris Brown, Chris Breezy.
Chris Brown. Okay. And what's your favorite song of all the time?
Do you? By name.
Okay. So I hope to see a collab with Chris Brown soon.
Yeah.
Man, thank you so much for your time.
All right, thank you.
God bless you, DIAMOND. Yes, sir.